Kila mchezea wembe pamoja.
Kila mchezea wembe. Pauline Kea ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili kwenye Mbali na tamthilia yake ya Kigogo, ameandika vitabu vingi vya watoto, novela, mashairi na hadithi fupi. Kwa sasa, Bi Pauline ni mhadhiri wa muda katika Chuo Kikuu cha Nazareth, Kenya. Hospitali ya Uhai ni Neema. Sanduku la Posta 108, Kaloleni. Mpenzi Emi, Emi mwangu pokea salamu. Mimi sina neno kwa kuwa sina neno tu. Sina neno la kusema, sina neno la kujitetea wala neno la kulipa deni la neno unalonidai. Tafadhali Emi, nakusihi kwa hisani yako uisome waraka huu. Usitie ghadhabu, nipe fursa angalau ya mwisho nikusimulie yale yaliyonisibu. Naomba nikuite mpenzi, japo naelewa kuwa ni vigumu kwako kusadiki kuwa bado wewe ndiwe wa pili ya moyo wangu. Hasha kuu kama kauli zangu hizi zitatonesha majeraha fulani wa fulani mtimani mwako. Niwie radhi, Emi, sikunuia kuyafungua ya zamani yaliyopita, pengine yaliyofukiwa na kusahaulika. Nafahamu fika kuwa ulistahili na unastahili maisha mazuri kuliko yale uliyoishi katika uhusiano wetu huu wa bahati nasibu. Wacha niseme nimekosa. Nimekosa mbele ya Mungu, mbele yako Emi wangu na mbele ya uso wa ulimwengu. Sijui ni nani wa kumlaumu kati ya nafsi yangu na shetani. Naona heri kukiri makosa na kufanya toba kuliko kuwa mpishi mzembe wa kusingizia moshi atokapo machoni. Ningali pale pale uliponiacha siku ile. Yapata miezi 2 sasa. Hali yangu nayo ni ile ile. Sijapata kuona wala kubanduka kitandani, wala kupata hamu ya chakula. Namshukuru Karima kwa wingi wa shukrani kwa kuwa sasa naweza kusema japo kwa kulazimisha. Nimezipata hisia za mguso na ishara. Ile damu ya kububujika puani imekauka. Ninapotapika ni mara moja moja, na si damu tena. Ni kama muujiza kwamba chakula sasa chapita kooni na kuingia tumboni. Ile mipira ya puani wamenitoa, ila ya mikononi bado maji yatoka. Nimeponea chupuchupu tu. Maisha yangu hapa hospitalini nitasema yamekuwa mazito kwa upande mmoja na mepesi kwa upande mwingine. Mazito kwa kuwa mara nyingi nimejihisi mpweke kwa kukosa mtu yeyote wa msaada au rafiki wa kuja angalau kunichungulia. Zaidi ya kutia moyo kusikia waja wanaopitapita huko katika chumba kututembelea sisi manusura wakinong'onezana. Hawa hawawezi kupona, watakufa tu hatimaye. Yatisha, Emi, yasikitisha, yakatisha tamaa, lakini nifanyeje? Wachibu waliimba, janga la kujitakia haliwekewi matanga. Bure ukijifilia, utafukiwa mchanga. Nani atakulilia? Wote watapiga chenga. Muhimu kuzingatia, mtima wako kuchunga. Bora makini kutia, maslahi kuyapanga, ili usijikite, maisha yashutika. Ukienda kunyatia, na mbele huoni mwanga. Muhimu kuzingatia, mtima wako kuchunga. Maisha ukichungua, kigeugeu ya chenga, yachukulie hatua, jitambue zake funga. Leo yatakunogea, kesho yakufanye bunga. Muhimu kuzingatia, mtima wako kuchunga. Kwa upande mwingine, naweza kusema maisha ni mepesi. Mepesi kwa kuwa nimefanya marafiki humu humu hospitalini. Rafiki wa kwanza na muhimu zaidi akiwa muuguzi Nasi. Yule yule daktari wa kunihudumia siku ile ya kunitembelea wewe. Mungu amekukarimia bwana mwenye moyo wa ajabu. Ana moyo mkubwa mtoto wa watu huyu. Sijamfahamu mtu mwingine wa aina yake tangu mimi kuzaliwa. Wa pili na wa karibu sana ni yule mhadhiriwa mwenzangu, Bwana Salim. Salim, kwa ufupi, ndiye aliyenisalimisha hali yangu, na kama si kwa yeye pengine ningekuwa naitwa mwendazake. Amekuwa Kitu kwangu, watu wake ni wangu, chake kimekuwa changu. Hivi tuseme amenifaa katika hili na lile, na kwa lolote lile. Ndiye anayenitia tumaini kila uchao. Wingu la hofu, kutamauka, kushindwa na kujiuzulu lanigonga miguuni mwangu. Ndiye anayenijali. Utamsikia akisema, kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi. Babu, bado yapo matumaini. Daktari mwenyewe ashasema utapona, usipoteze imani. Waraka huu, kwa mfano, siuandiki mimi kwa kiganja changu, anauandika yeye Salim mwenyewe, ndiye anayenitia shime kukuandikia. Salim, tofauti nami, yeye hisia yake imeimarika kwa kasi ya kushangaza. Pengine Salim hakuoni ampendelea kwa upendo na aminio la wale wa ndugu zake, jamaa na marafiki, hawaishi kumtembelea. Kila siku saa ikiwadia utawaona kafurika wote, ni kama mchwa kichunguni wanakizingira kitanda chake. Wengine hata hawafahamiani, ndiyo mwanzo wanamjuliana. Huyu hapa mtoto wa shangazi Clara, huyu naye ni Zipi. Si orodha huwa ndefu ndefu. Si kwamba nalalamika ama namwonea gere Salim, la hasha. Nasema tu ili uipate taswira ya hali halisi ya mambo, tena kulingana na maisha niliyoishi kabla ya zani hii kunizuru. Sitarajii iwe kwangu kama ilivyo kwa Salim. Unajua vizuri sana wewe zaidi ya mtu mwingine yeyote kwamba uraibu wangu huo ulinigharimu mazuri mengi niliyokuwa mimi mwenyewe, hata nikavuliwa umeneja. Upeketevu wangu baada ya kupiga mafuda mawili matatu ndio ulionitia katika tandauli hii. Hivi hapa nilipo nimepoteza kila kitu isipokuwa labda wewe tu na wanangu. Baba na mama sina mwamana nao. Kaka zangu na dada zangu walinitapika zamani za kale nilipojenga ukurishani. Wakumbuka lile zogo nililozua siku ya kusindikizwa kwa mpwa wangu, mtoto wa dada Natasha. Watu wanaomboleza. Nikaja na fujo zangu bila kujali wala kubali na kuvuruga shughuli maziarani. Nilipokanywa nikajitia makosa. Aibu iliyoje jamani! Sikuwaheshimu hata wafu. Ama kweli nastahili pigo hili. Kama si wewe, Ebi, nisingeishi kuishuhudia siku ya leo. Siku yako ya mwisho kuja kunitazama nilitamani sana niseme nawe, lakini hali haikuniruhusu. Nilifungua kinywa niseme kitu lakini nikashindwa. Laiti siku hiyo ingalikuwa leo. Siku ile sikuweza kukutia macho, lakini nilihisi ulikuwa na maswali chungu nzima. Tena kwa mbali kama ambaye niko katika njozi, lakini kweli nilisikia malalamishi yako. Jamani mume wangu, hivi wewe huwezi kurekebisha tabia zako? Angalia ulivyo sasa. Tangu hapo mwenzio nakwambia pombe si chai ya kunywa tu. Usikii, dunia hii nayo kubwa, anasa zake nyingi huwezi kuzimaliza. Punguza tamaa mwenzangu, hakuna starehe nyingine uliyoona ila kunywa pombe. Furaha yako kwetu ni maudhi, ukilewa ni matusi na vipigo. Kila siku wewe wataka unywe urudi umelewa na machela. Mwenzio kalenda imeshawadia, sikuoni tena. Wajipata unahangaika na watoto usiojua walacho wala wavaacho. Hakika mume wangu, mwenendo wako hukuacha ishara. Kashfa na vituko vyako vinawashangaza wengi. Majirani na marafiki wamekuhusia mara ngapi uirekebishe tabia yako hii? Uniheshimu mimi na watoto, wazazi na wake zako pia uwape heshima. Wakawa wote ni wabaya kwako. Ukajisikia kuwa wewe ni bingwa wa maisha. Waonaje sasa yalipokufika kwangu kukuelekeza tabia na kujipatia makao mwenyewe? Hivi wewe kumbe hukumbuki ulipotoka? Ama kwa hakika umefanya mambo. Heri unipe talaka yangu, nisije kuondoka ikawa maneno. Afadhali tutengane uishi vile unavyopenda. Wala si neno nitaleta Tu. Baada ya hapo akili yangu haikunakili kingine zaidi. Najua ulisema na mengine mengi, alinisimulia Salim baadaye. Nilitamani nikutake radhi, lakini hata kama ningefanikiwa ungedhani ni kinyama cha ukoo wake. Kisa changu ni kirefu kweli, lakini nitakifupisha. Kivumilie, nakusihi. Wamekivumilia Salim ambaye ni mwongoza na Mwanaheri hapa ambaye ndiye aliyeongoza matamshi. Mwanaheri ameniahidi kuwa atafanya juu chini kuhakikisha kuwa umesoma barua hii. Namshukuru sana kwa ukarimu wake. Kwanza, kwa kuiona haja ya kuja kunijulia hali na pili, kwa kuridhia kunichukulia barua hii hadi kwako. Ama kwa kweli nimlipe nini sijui. Mungu aipokee rai yangu. Amruzuku Mwanaheri sasa na katika utu ukubwa wake. Binti huyu ni mtoto mdogo hapa alipo, lakini amenenepa na mengi. Akili nyepesi masomoni yenye kunata mafunzo kuliko sumaku. Urembo usiomithilika na mkinifu ni mtu wa kuchoma. Ni mja wa falsafa moja siku zote. Mtu ni watu, pasi na watu hapana mtu. Huyo ndiye Mwanaheri, shemeji yangu. Siku ile ya maangamizi waikumbuka bila shaka. Kulinyesha asubuhi, mvua ya manyunyu. Kama ilivyo desturi yangu, nilichelewa kutoka kitandani. Nilichelewa kupigwa na baridi huko kwa alfajiri. Nikachagua kutulia tu nikatalie dari. Yapata saa 4 hivi ukaja kuniamsha, huku wanitikisa. Baba Zawadi, Baba Riziki, twende uamshe kinywa. Sikujibu, nawe ukanikoma. Nilimaliza kufungua kinywa mwendo wa saa 6 mchana. Zawadi aliniambia kuwa ulikuwa jikoni wachoma mahamri. Samahani, sikukuaga. Niliogopa ungetaka maelezo marefu marefu ya kulikoni, waendapi, warudi lini. Walinisindikiza Zawadi na Riziki. Tukaagana wakarudi nyumbani huku wakiwaahidi wifi zao. Nami huyo nikaenda zangu Mwanakwenda. Sikupita kwingine, nilishika tariki moja kwa moja hadi Mtindini. Huko nilikuta tayari yamechacha, Mama Pima yamemnogia. Kuna wa 10, wa 5, wa mkopo, almradi asiye na mwana aeleke njia. Wateja wengine tayari ni chopi, hawaelewani. Mahali penyewe hapaelezeki, pana harufu ya uvundo, mikojo ya walevi, matope, fujo, yaani mchanganyiko maalum. Kwa upande wangu na hasara zangu, tulikunywa kwa kikomo. Mtu aliingia mfukoni zamu yake ikifika ili kupitisha raundi moja. Baada ya kipindi cha muda wa haja tangu kuwasili mimi, palitokea kidumbwedumbwe. Jamaa mmoja almaarufu Moshi alianguka na kulala kigelegele huku akijitafuta dawa inayotoka kinywani na kufanya povu kama la sabuni ya unga imetiwa maji. Hali si yake tena, anarusha mateke kama mwenye kuingiwa kifafa, anafurukuta kama kuku anayetiwa bismilahi. Watu wakapumua kwa kituko hiki cha kusimamisha biashara. Ilikuwa ni kila mtu kiguu mikono. Watu wakatawanyika kama siafu waliomwagiwa jivu la moto. Hakuna aliyetaka kusalia hapo asije kuwa ndiye shahidi kwenye msiba. Maskini Moshi naambiwa alijitia bakora, hakubahatika hata kupelekwa hospitalini. Mama Pima naye yu korokoroni. Huyu simwonei huruma, kama mimi anastahili ujira wake tu, japo haijafikia hasara aliyosababisha. Ni vyema awe funzo kwa wengine wa sampuli yake. Ziraili wao, watoaji roho za watu. Sote tulifahamu kuwa pombe ya Mama Pima ni haramu na wala hatukulazimishwa kwenda kwake. Maji ya kwake tuliyachapa kwa hiari. Swali linalokosesha wengi ni, je, ni vipi tutoe pesa za jasho letu wenyewe kununua mauti? Jambo la starehe ligeuke kuwa maombolezo? Pengine ni uchochole wetu. Ni kunywa sumu, Emi. Huo ndio ukweli hasa wa mambo na hapana haja ya kujificha.
Mjogoo wangu ushauri. Uchunguzi umedhihirisha kuwa chang'aa yenyewe ilikuwa imetiwa dawa ya kuhifadhia maiti. Maajabu ya dunia hayakomi jamani. Tangu lini mtu kuhifadhiwa aliye hai? Hivi sasa
Kutoka hospitalini kuwa hospitalini hadi
hospitalini hadi kuzimu. Mapipa ya mapipa ya chang'aa nasikia yalisheheni vituko kote vya kutia mtu baridi. Si panya wa kuoza, si nyoka wafu, si sodo na nguo za ndani. Nisemeje mimi kama si mazingira haya?
Tufike pale.